Faraja kubwa kwa zaidi ya watu 130 waliokuwa waraibu wa pombe na mihadarati ambao wamefuzu baada ya mafunzo na msaada kutoka kwa mkewe naibu rais Rigathi Gachagua, mhubiri Dorcas Gachagua. Kikosi hicho ni cha pili tangu programu hiyo kuanza. Haya yalijiri kwenye kaunti ya Nyandarua ambapo waliofuzu ni kutoka maeneo mbalimbali ikiwemo hapa jijini Nairobi. Kulingana naye Pastor Dorcas, mradi huu ni wa kuwasaidia vijana na wazee ambao wameingilia uraibu wa pombe kupindukia. Kwa upande wake, gavana wa Nyandarua Kiarie Badilisha ametangaza kuwa ataunga mkono mradi huo zaidi.
The graduate, the final phase of their rehabilitation program that involves skilling them in readiness for the job market and entrepreneurship. Just like a normal curve, we have experienced challenges in this work, key among them being limited resources and a huge number waiting list in thousands who want to go to the rehabilitation center.
You have confronted it, you are making it, you are achieving it, and we can only say thank you very much, and we can only say that may God bless you.
Waziri wa Leba na Ulinzi wa Jamii Florence Bore amekariri haja ya jamii kuziheshimu haki za watoto ikiwamo haki ya elimu, afya na makao bora ili kufanikisha makuzi yao. Akizungumza kwenye uzinduzi wa kongamano la kimataifa kuhusu haki za watoto, Waziri Bore alisema ulinzi wa watoto dhidi ya dhulma kama vile kutelekezwa na madhila mengine unahitajika ushirikiano wa jamii na wazazi na mabadiliko ya mienendo katika jamii kwa ujumla. Aidha, waziri huyo alitoa ahadi ya kubuni mfumo wa haki unaowafaa na kuangazia haja na hali za watoto.
Again, another step. Tusonge hivi kidogo.
We can advocate for the implementation of various conventions and guidelines dedicated to ending all forms of violence against children. And we have a global president for the children. Can these children interact with those ones from Togo, Nigeria, and the rest? We really want to forge ahead in this particular.
This year marks the end of the implementation of this National Prevention and Response Plan. And therefore, we need to reflect on the gains made and acknowledge the existing gaps and prepare our next set of interventions to be able to help us combat violence against children. Violence meted on children not only makes them victims, but also makes them perpetrators of violence. With regard to issues of children in conflict or in contact with the law, I wish to commend the Honorable Chief Justice for gazetting the Standing Committee on the Administration of Justice for Children in Kenya and acknowledge the selfless efforts by the judiciary in the improvement of the child justice system.